Lazaro. Lazaro alipokuwa ni mgonjwa, Yesu alifuatwa. Amen. Lakini yeye akatulia, akafuata tena. Basi yule kijana alikuwa amekufa, akatulia siku mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ya nne akarudi. Alipofika pale, Martha anasema huyu ananuka, ni siku ya nne, yaani mahali huko ameoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo hata kile kitu ambacho kimeoza yeye anakifufua. Mahali umefika unasema hapa ni mwisho, yeye ndo anaanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefikia mahali maadui wa Lazaro wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda kuna watu wamekufikisha mwisho, wanasema mahali tumefikisha hawezi tena, lakini jina la Yesu lisimama kwa pamoja nawe, kuna vitu vitaanguka kwa anga yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikupatie siri ya kufuata wachawi na waganga, nikupatie siri. Si kila siku kulalamika huyu ananiroga. Hapana, nataka nikupe siri nzito ambayo utafanya udili na mganga, udili na mchawi wako, udili na yule mtu anakusumbua. Utasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla nikupe hiyo siri, ninataka nikuambie jina la Yesu liko na nguvu. Kuna watu wengi makanisani wamesumbuka na hawajui ya kwamba wamebeba jina la Yesu. Kuna watu wako na pesa nyingi kwa mifuko yao, kuna watu wamebeba magari, kuna watu wanamiliki manyumba. Ndugu yangu, dada yangu, wewe ni maskini, hauna chochote, lakini umebeba jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jina ambalo umelibeba. Kuna watu wako na mabodyguard, hata akiingia mahali lazima ameshikiwa bunduki ili asiguswe. Wewe haushikiwi chochote kwa sababu bodyguard wako ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu nisomee kitabu cha First Samuel 17 mstari mmoja wa 45. Ninataka nikupatie siri ya kupambana na adui yako. Nataka nikupatie ujanja wa kudili na watu wanaokusumbua. Ninataka nikupatie ujanja wa kupigana na adui. Asubuhi ya leo, jina la Yesu liwe ngao yako. First Samuel 17:45. Huu mstari mmoja peke yake. Yeah.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo."
Ndio. Rudia, rudia, rudia.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, "Wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi."
Ehe. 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 Tupige makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia Goliathi, wakati unanijia na upanga, unanijia na fumo, unanijia na kisu, unanijia na nyundo, unanijia na hivi vyote, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati maadui wameinuka, usipigane nao, wafuate kwa jina la Yesu. Wale waganga na wachawi wanaowinda roho yako, usipigane nao ngumi, pigana nao kwa jina la Yesu. Daudi angemfuata Mfilisti angeweza, lakini kupitia kwa jina la Yesu Kristo Goliathi akauawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna ngome utaziangusha kwa jina la Yesu. Ukitumia jina la Yesu watoto wako watasoma. Hebu ngoja ngoja niguse mahali kwa wale wazazi. Bwana Yesu asifiwe. 54:13 Isaya. 54:13 Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na mtoto wako shule, nyosha mkono. Nyosha mkono kama uko na mtoto. Wengine hawataki kuonekana kama walizaa. Nyosha mkono. Nyosha, nyosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa mama ni neema ya Mungu. Hana alilia sana, lakini kwa sababu yeye uko na mtoto ni neema. Isaya 54:13. Nataka usikilize vile mtoto wako atafanyiwa na Mungu, si mimi.
Na Bwana.
Mungu wangu, watafundishwa na nani?
Check 1 2.
Bwana Yesu asifiwe. Tafuta jina la Bwana liwe ndani yako, na watoto wako watafundishwa na Bwana. Watoto wako hawatafukuzwa. Kama kuna watu walikuwa wamesimama wakisema mtoto wako anafukuzwa, kuanzia leo tafuta uso wa Bwana, atafundishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako atafundishwa na nani? Ningekuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ningemshangilia Bwana, ningekuwa mimi ningemshangilia Bwana, kwa sababu watoto wetu watafundishwa. Langu mimi ni kutafuta uso wa Bwana tu, ni kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Kuna watoto watadaiwa milioni, lakini wako hataonekana kwa list kwa sababu anafundishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio neema ikuangukie, hiyo neema ikuangukie. Mtoto wako asifukuzwe kwa sababu anafundishwa na Bwana. Wewe ukifika kwa mkutano unakuwa wa kwanza kuongea, walimu wote wanakusikiza kwa sababu mtoto wako anafundishwa na Bwana.
Check check 1 2.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu liko na nguvu. Wewe unajidharau mwenyewe, unajidharau. Ambia mwenzako, acha kujidharau, acha kujidharau. Bwana Yesu asifiwe.
Check 1 2 1 2.
Sikia nikwambie kitu, wewe unaweza kuombea mtu na akapona. Amen.
Amen.
Unaweza kuombea mtu na akafanya nini? Shida ni uoga. Nimwombea alafu au hataamka. Amen. Nitaambiwaje?
Check 1.
Swali ni ukienda hospitali, daktari ndo anaponya? Daktari yeye anakupima kupatia dawa, utapona hutapona, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amecheza pati yake, amemaliza. Amen. Dawa zikuponye, hazitakuponya, hataki kujua. Hata wewe ukiona mtoto wako kama kameanguka hivi, usitafute namba ya pasta, ni 08 ni 04, mtoto anakufa, wewe unakimbilia simu yako hujui iko wapi. Hapana, simama kama mama, simama kama baba, kamata hiyo mapepo kwa jina la Yesu. Simama, kamata hiyo mapepo, sema kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache uoga. Baadaye unapigia pasta, asifiwe pasta.
Amen.
Yesu Kristo pasta, mtoto wangu alikuwa ameanguka, lakini sasa naona anaendelea vizuri, utakuja. Amen.
Amen.
Pasta akifika pale ni kumalizia tu, Baba wa mbinguni anashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uoga umetukamata, mtoto ameanguka, unaanza utafuta namba mzee wa kanisa, hiyo roho ishinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kamata hiyo mapepo, ni katoto kameanguka, sema shetani utanichezea, ninakuchoma na moto katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uoga umeingia ndani yetu, lakini tukitoa uoga, Paulo anasema ya kwamba hatujapewa roho ya uoga sisi.
Check 1 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali yenye nguvu. Kwa hivyo usionee haya ushuhuda wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akimwambia Timotheo, kwa hivyo ni wakati wako na wewe simama na jina la Yesu. Ukiona mtu ni kama huyo, hapana, hii ni mapepo, wewe kamata tu, kamata kwa jina la Yesu na Mungu hatakuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe omba kwa imani. Maombi ya mwenye haki ni manukato mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajawahi ombea mtu. Twende tumwangalie mama fulani mgonjwa. Ukifika pale hapa, mama omba. Niombe afe. Niambie mimi ndo nimemuua. Hapana, kama zimefika zimefika, lakini wewe jitie nguvu, sema kwa jina la Yesu Kristo utapona. Hii magonjwa iondoke kwa jina la Yesu Kristo, na hayo magonjwa yatakutii yataenda. Matendo ya Mitume 16:16, mimi niondoke. Matendo ya Mitume 16:16. Sikiliza Vile Paulo alifanya, anaenda tu mwenyewe, yeye na Sila hawajui, wakakutana na msichana. Kumbe huyo msichana anafanya kazi akipata pesa, lakini pesa hajui zaenda wapi, kama tulivyo wengine. Amen. Unalipwa na huna kitu. Unalipwa 20,000, wadaiwa 30,000. Na seti bosi akulipa na kulipa kila siku, kila mwezi na huna kitu. Ndivyo hivyo alivyofanya huyu msichana. Analipwa lakini hajui pesa yaenda wapi.
Inasema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
Oh. Walikuwa wanaenda wapi? Mahali pa kusali, kama vile vya Paulo, Petro na Yohana.
kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. 17. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu
Aha. Aha. Ndio, watu hawa ni watumishi wa Mungu. Hata mapepo yatagundua ya kwamba kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. Vile utakutana nao uanze kusema kwa jina la Yesu, yale mapepo yatajua wewe ni mtumishi wa Mungu.
aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. 18. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo,
Ndio. Kwa jina la nani?
mtoke huyu. Akamtoka saa ile.
Saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukisema na kuamuru kwa jina la Yesu, yule pepo atatoka saa ile ile. Huyo pepo ataenda saa ile ile. Acha uoga, kamata mapepo kwa jina la Yesu. Upigie pasta baadaye, labda yuko kwa kazi zake, lakini wewe umeanza kuhangaika. Mimi sijui. Hapana, wewe simama, wewe kama wewe, kamata ile mapepo kwa jina la Yesu Kristo, na hiyo mapepo itatoka saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakakutana na yule msichana, yale mapepo yenyewe yakagundua hapa si mahali pa sawa, hapa si pazuri. Yakaongea yule mapepo akasema kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mapepo yakikungunya, ukikutana nayo yatasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kama alikuwa amesimama nataka kuangamiza, yatasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kama kuna kaugonjwa fulani kanakuja, katahepa, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho kabisa nataka nikwambie ya kwamba usiwe na tabia ya ukasirikia mwenzako. Usiwe na tabia, utabeba magonjwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 7:15. Utabeba magonjwa yake wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukinikasirikia utabeba kikungunya. Ukinikasirikia kuna typhoid utaibeba. Ukinikasirikia kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinipate lakini vitakupata kwa sababu umekasirikia. Hebu nisomee hiyo.
Inasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala
wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya
hatatia juu maradhi yote unayojua wewe
uyajuayo ya Misri, lakini
ya Misri. Lakini hapo, lakini fungua masikio sasa, fungua ile masikio yako kabisa ya ndani.
atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Anasema ya kwamba wewe atakuondolea magonjwa yote, lakini atayaweka juu ya wale wanaokuchukia. Kwa hivyo ukasirikia mwenzako, dada, ndugu, mama, utabeba magonjwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukikasirikia watu watano, kuna kikungunya ya huyo wa kwanza, na kuna malaria huyo wa pili, na kuna huyo wa tatu, kwa hata ukifika wale watano, tunakuja tunakuangalia ICU.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umebeba magonjwa ya watu, umewakasirikia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni kutafuta jina la Yesu. Mtafute Yesu tu, wewe mtafute Mungu, tafuta uso wa Bwana, uwe na ujasiri. Chochote ambacho kinataka kuja kwako kitakuhepa, kwa sababu uko na jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana wakajawa na nguvu. Kulipita watu wangapi kwa ule mlango wakiingia ndani? Eh? Ni watu wangapi waliingia kwa huo mlango? Ni wangapi walikuwa wakitoka? Si ni wengi. Lakini Petro na Yohana walipofika pale wakakamata kwa jina la Yesu. Hata wewe, kuna watu wengi sana watawapita pita wale watoto wako, wale wagonjwa, lakini ukifika wewe kwa jina la Yesu Kristo, mapepo yaende na yatakutii. Situsimame. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu liingie ndani ya maisha yako. Jina la Yesu liingie ndani kabisa, likite mizizi ndani yako, kwa sababu hilo jina la Yesu ni ngome imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na sababu ya kulaumiwa na watu. Wewe kamata ile mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usianze kusema huyu ni kabila hii, mimi siwezi muombea. Hapana, sote tulibatizwa na roho mmoja wa Yesu Kristo. Sasa ni wakati wako usimame na jina la Yesu, na magonjwa yote yatakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninarudia tena, sijasema usimpigie simu pasta kama mtu wako ni mgonjwa, mpigie kabisa, lakini kwanza simama wewe kama wewe, kamata hii mapepo kwa jina la Yesu, mapepo itakutii. Tutoe uoga kabisa, tutoe uoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wako watasomeshwa na Bwana. Hiyo imenifurahisha sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waimbaji wako wapi? Kaworship kama kamoja hivi, halafu kila mtu aongee na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kile kitu ambacho anakihitaji kwa jina la Yesu Kristo kifanyike, kitafanyika. Kama kuna kabiashara kako ambako kalikuwa ni kama kanaenda kakirudi chini, kwa sababu kuna watu wengine wameanza biashara inaanza kurudi chini, anajitia moyo. Biashara hupanda na kushuka, na hiyo yako inashuka, ikishuka inashuka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona biashara yako ilikuwa juu, sasa hii imebaki peremende, na unasema ya kwamba biashara hupanda na kushuka. Hapana, wewe mwambie Bwana, kama kuna mjanja aliyesimama kinyume leo, kwa jina la Yesu Kristo aniondokee kwa anga yangu. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, aondoke, aachilie watoto wako, aachilie biashara yako, utembee ukiwa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna maadui wamesimama, wanataka kuangamiza anga yako. Vile unang'ara, hao hawataki. Kaa ukijua ya kwamba shida zako ziko katika furaha ya mtu. Vile ambavyo uko na shida, kuna mtu anacheka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako kumwambia Mungu, hapana, nimefika kwako leo kwa jina lako wewe uliyemfufua Lazaro, uliyefufua wengine na wengine, leo kwa jina la Yesu tenda jambo kwangu. Nikitoka hapa nitoke nimezaliwa upya, kama vile Isaya aliambiwa na Bwana, wataingia Sayuni na watakapotoka watakuwa na amani, kicheko kitakuwa juu ya vinywa vyao na kuugua magonjwa yote yatakimbia. Isaya 35:10, usisome, usisome. Ninaongea hiyo kusubiri. Kwa hivyo jina la Yesu ni